Mtu
Humu tu kaka.
mzigo wenyewe, mzigo mzito.
Mzigo wenyewe kaka. Mzigo wa ligi usio bonanza kaka.
Hivi Ali, leo helikopta umeenda nayo wapi na wapi?
Naam.
Helikopta umeenda nayo wapi na wapi?
Ah, nimezunguka nayo. Nimezunguka nayo sana, nimetoka nayo pale Sea Cliff. Nikaizunguka Dar es Salaam yote. Tukaenda Mbagala, tumeenda Sinza, tumeenda Ubungo, Mbezi, tumekuja Kariakoo, nikapiga gia zangu za chini pale, eneo kama haitoshi hivi, nikainua tena juu, nikaanza safari ya kuelekea Arusha. Katikati naelekea Arusha, kuna ndege moja sio kutoka wapi, sio imetumwa na nani, ndege wa kimataifa nao watumia njia hiyo hiyo. Kwa hiyo tukapata taarifa huku msije, nikaona wamejipanga.
Inasemekana ulikuwa unataka upite Sheikh Amri Abeid pale chini chini.
Nilikuwa nataka nikailaze pale kaka. Ndio hivyo, tukaamua tugeuke, muda tayari umemalizika, tukarudi. Lakini Mungu amesaidia, tumefanya hatua yetu nzuri, paredi ya juu. Kesho asubuhi inshallah tunafanya paredi yetu ya chini kutokea Benjamin Mkapa hapa kuelekea makao makuu ya klabu yetu Yanga.
Mmekuwa wa kwanza kwenye mambo mengi na hii tena mnakuwa wa kwanza kushusha kombe hapa na helikopta. Unazungumziaje hiyo?
Sisi ni kisima cha ubunifu. Young Africans na viongozi wabunifu kuanzia katika level ya juu kabisa. Rais wetu ni mbunifu, wajumbe wetu ni wabunifu, watendaji wetu ni wabunifu. Kwa hiyo tunabuni vitu vingi sana. Hili wazo la kushuka na chopa hapa tuliitwa na benki ya NBC kwenye kufanya namna gani tukaongeza flavor ya hizi sherehe. Tukatoa mawazo yetu na alhamdulillah wameyafanyia kazi. Tumekuwa na sherehe nzuri sana Benjamin Mkapa. Swala mesha.
Bado hajaisha bana. Vipi mgeni wetu yule anarudi tena da au basi tena?
Mgeni upi?
Yule alikuja siku ile.
Achana naye. Achana naye. Nazungumza mambo ya ubingwa hapa, wanataja wageni hapa. Achana naye.
Sasa unakitoka kumkaribisha tusherehekee naye ubingwa.
Hapana, ashasherehekea harusi imetosha. Ubingwa waachie wengine.
Semaji, kila ambacho mmekipanga kimeenda sawa kama ambavyo mlitaka kwenye sherehe za msimu huu.
Sawa, Res.
Yes, zimekuwa sherehe nzuri sana. Hapa ndo tunaanza burudani sasa. Wasanii wengi wakubwa wanakuja, kwa wananchi kama wanavyoona wapo hapa kupata burudani. Tunaamini tutapata mkesha wetu vizuri hapa. Kesho tutakuwa na supu hapa kwa Mkapa, alafu tutaanza safari ya paredi kuelekea Jangwani.
Sasa mnakesha leo?
Hapa ondoki mtu hapa. Tupo sana.
Hakuna kulala leo.
Hakuna kulala hapa. Tupo sana.
Ali mchaka wa kiatu.
Kesho ni paredi la ardhini. Tutaanzia Benjamin Mkapa kuelekea makao makuu ya klabu yetu Young Africans. Lakini mmeiona hii?
Kubwa.
Mmeiona semaji. Watu walizani utani, kombe
Kuna wasemaji wengine wanaongoza kuvaa tai.
hata utani.
Mimi naongoza kuvaa medali.
Bana, mmechukua mara ya tatu mfululizo. Ya aina kama mpewe hivi.
Nini hiyo?
Mpewe kombe lile hapo watengeneze lingine.
Hii kanuni inaturuhusu, ni swala la kanuni. Kombe hili ambalo tumechukua leo linaenda moja kwa moja makao makuu ya klabu yetu, halitoki tena. Hili ni la kwetu. Kwa hiyo NBC wanaweza kombe lingine wakati ujao.
Mnakiri mtaanza nalo kwingine kama mlivyoanza na hili.
Hili kombe lipo makao makuu pale, halitoki tena. Ni wanachama Yanga kuja pale kupiga nalo picha na mambo kuwa mazuri. Yeah. Bwana, asanteni ndugu zangu.